Ndugu zangu waandishi wa habari, wanachama na viongozi wetu wa ngazi mbalimbali ambao mmefika mahali hapa, ndugu viongozi na Watanzania wenzetu wote mnaotusikiliza maeneo mbalimbali ya nchi yetu na duniani, napenda na mimi nichukue nafasi hii kwa niaba yangu binafsi na niaba ya chama kutoa pole nyingi sana kwa Watanzania wenzetu ambao wamefikwa na janga la ajali ya kuporomokewa na jengo kule Kariakoo ambalo limetokea siku 4 zilizopita na bado juhudi mbalimbali za uokoaji zikiendelea. Tunawaombea marehemu wote waliopatikana kwenye janga lile. Mungu awape pumziko la milele lililo salama, na wale majeruhi wote ambao wanaendelea kupata matibabu, madaktari wanatibu, lakini Mwenyezi Mungu ndio anayeponya. Tunaziombea familia zote zinazokabiliana na misiba hiyo pamoja na matibabu hayo. Mungu awape subira, waendelee kumtegemea, na tuwaombee wengine wote ambao wameathirika kwa njia moja au nyingine na janga lile, pamoja na majanga mengine mbalimbali yanayotokea katika maisha yetu binadamu. Basi Mwenyezi Mungu akawape afueni. Ndugu wa Tanzania na waandishi wa habari mnaonisikiliza, tumefika hapa kwa sababu viongozi wetu wa serikali na chama kinachotawala wameamua kulibaka taifa hili kwenye masuala ya kidemokrasia. Yote yanayoendelea katika mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hatuna lugha nyepesi zaidi ya kutumia kuliko ubakaji wa demokrasia ulio wazi, usio na chembe ya haya au aibu. Katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu, baada ya ubakaji wa mwaka 2019 na 2020 na ahadi ambazo zimetolewa na viongozi mbalimbali kwenye majukwaa ya wazi, kuanzia rais na viongozi wake wa chama chake, viongozi wa serikali yake, mawaziri wake, bado wanaweza kuwafanyia Watanzania ubakaji wa kiwango hiki, kama vile sisi Watanzania wengine kuna Watanzania wa madaraja mbalimbali, kwamba maelfu kwa maelfu ya wagombea wa vyama vya upinzani eti mpaka leo bado wana shida ya kujaza fomu. Wanaligawa taifa bila sababu zozote za msingi, labda kwa sababu wanafikiri wao wana kinga ya vyombo vya ulinzi na usalama. Wanasahau kwamba kinga ya halisi inapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Waangalie viongozi wetu hawa, waangalie wamama wale, wakaka wa baba, nchi nzima, watu kwa maelfu wanaumia roho zao. Wanasema sisi viongozi, viongozi tokeni semeni. Tunajiuliza viongozi tuseme nini? Labda kwa sababu yawezekana kuna baadhi ya vyombo vya habari hata wa Tanzania. Labda nizungumzie historia kidogo, kwa sababu wale wa umri wetu tunaweza kukumbuka angalau chaguzi mbili tatu zilizopita. Mtakumbuka ubakaji rasmi wa demokrasia ulianza baada ya kuingia madarakani Rais JPM mwenda zake. Akafanya makatazo haramu kabisa kabisa ya mikutano ya hadhara na shughuli za kisiasa katika taifa, akivunja katiba, akivunja sheria, akitumia vibaya madaraka aliyopewa na katiba yetu na wananchi hawa.
Ujenzi wa demokrasia, ndugu zangu wanahabari, sio jambo jepesi kama wengi wanavyofikiria. Kuiona Chadema imefika hapa ilikofika, imepitia mengi mazito, maumivu, jasho, damu, vifo, vifungo. Hii kazi hatuifanyi kama furaha, hii kazi tunaifanya kama adhabu. Hakuna yeyote hapa anayelipwa hawa watu hawa, wote hawa wanajitegemea. Wanalipigania taifa lao ili wewe mwandishi wa habari, ili Watanzania wengine wote tuwe na nchi salama ya kuishi. Hawa ni askari wa vita waliojitolea damu zao. Kwa hiki chama kimejengwa kwa maumivu makubwa sana hadi kimefika kuweza kujiita ama nyie mkakiita chama kikuu cha upinzani. Kina mchanganyiko wa jasho jingi, mto wa jasho la watu. Kila mmoja amekijenga chama hiki kwa namna alivyoweza. Hata ninyi waandishi wa habari, na hakika wengi wenu wengi mna jasho kubwa katika chama hiki. Hata kwa kuandika taarifa zetu tu, hata kwa kuandika negative, bado mmekuwa na mchango katika kukijenga chama hiki. Kwa hiyo kazi ya ujenzi wa demokrasia katika nchi inafanywa na makundi yaliyo ndani ya chama na makundi yaliyo nje ya chama, ili kote kwa pamoja tukawe na taifa bora la kuishi. Kama chama hiki tulifika piki yetu kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Wakati huu chama hiki kilishafika hatua ya kuwa na wabunge 72 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna chama kingine chochote katika nchi hii kilishafikisha idadi hiyo ya wabunge kwa sababu ya jasho, damu, maumivu ambayo tumeyapitia wote, kila mmoja akiwa na mchango wake. Chama hiki kilifikisha uchaguzi ule madiwani 1104. Yaani wakati Magufuli anatoa katazo la kufanya kazi za kisiasa, tayari Chadema ilikuwa na madiwani 1104 nchi nzima. Tulikuwa na wenye viti wa mitaa 980 Tanzania nzima, sawa sawa na asilimia 25.4 ya mitaa yote ya Tanzania ilikuwa inaongozwa na Chadema, hasa maeneo ya majiji kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Moshi na maeneo mengine mengi mengi. Tulikuwa na wenye viti wa vijiji 1754 ambayo ni asilimia 18 ya vijiji vyetu vyote vya Tanzania vilikuwa vinaongozwa na Chadema. Haikuwa hatua ya kitoto, ilikuwa ni jasho na damu ya wanachadema. Tulikuwa na vitongoji tunavyoongoza 9145 nchi nzima. Tulikuwa tuna wajumbe wa serikali mchanganyiko kwenye vijiji mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanganyika watu 18,527, na tulikuwa tuna wajumbe wanawake 10,471 tukiongoza halmashauri na majiji mbalimbali 24 katika nchi nzima. Katazo haramu likawekwa. Nataka nimesema nitoe hizi data ndugu viongozi wenzangu, wanachama na hata waandishi wa habari na Watanzania wanaotusikiliza, ili mtambue mnakiandikia ama mnakifolo chama hiki kwa njia sahihi. Kuanzia 2016 katazo la mikutano na shughuli za kisiasa la vyama vya siasa likafanyika haram kabisa, kinyume cha katiba, kinyume cha kanuni. Kwa miaka 7 chama hiki na vyama vingine vya siasa vya upinzani na hata taasisi za kiraia zilifanyiwa katazo haramu la kufanya shughuli halali za kikatiba. Katazo hili haramu limeondolewa mwaka jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ndio Rais Samia alipotangaza Kuondoa katazo haramu batili walilokuwa wamewekea chama hiki. Sasa ndugu wa Tanzania wenzangu, wakati katazo hili limenyanyuliwa, limeondolewa, chama chetu kilikuwa kimeathirika sehemu kubwa sana, na nina hakika vyama vingine vingi vya upinzani navyo vimeathirika sana. Yawezekana, mimi sio msemaji wao, kuna baadhi ya vyama vilishindwa kabisa kujimudu. Kwa hiyo tumekwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu mwaka 2020, tumeingia mchezoni bila kufanya mazoezi. Haukufanyika uchaguzi, ulifanyika uchafuzi. Tukaanza tena mwaka 2021, 22, tumekuja kuanza shughuli rasmi za kisiasa baada ya hotuba ya Rais Ikulu na vyama vya siasa pamoja na wadau mbalimbali wa nchi tarehe 1, tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka jana. Kama chama hiki tulifika piki yetu kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Wakati huu chama hiki kilishafika hatua ya kuwa na wabunge 72 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna chama kingine chochote katika nchi hii kilishafikisha idadi hiyo ya wabunge kwa sababu ya jasho, damu, maumivu ambayo tumeyapitia wote, kila mmoja akiwa na mchango wake. Chama hiki kilifikisha uchaguzi ule madiwani 1104. Yaani wakati Magufuli anatoa katazo la kufanya kazi za kisiasa, tayari Chadema ilikuwa na madiwani 1104 nchi nzima. Tulikuwa na wenye viti wa mitaa 980 Tanzania nzima, sawa sawa na asilimia 25.4 ya mitaa yote ya Tanzania ilikuwa inaongozwa na Chadema, hasa maeneo ya majiji kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Moshi na maeneo mengine mengi mengi. Tulikuwa na wenye viti wa vijiji 1754 ambayo ni asilimia 18 ya vijiji vyetu vyote vya Tanzania vilikuwa vinaongozwa na Chadema. Haikuwa hatua ya kitoto, ilikuwa ni jasho na damu ya wanachadema. Tulikuwa na vitongoji tunavyoongoza 9145 nchi nzima. Tulikuwa tuna wajumbe wa serikali mchanganyiko kwenye vijiji mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanganyika watu 18,527, na tulikuwa tuna wajumbe wanawake 10,471 tukiongoza halmashauri na majiji mbalimbali 24 katika nchi nzima. Katazo haramu likawekwa. Nataka nimesema nitoe hizi data ndugu viongozi wenzangu, wanachama na hata waandishi wa habari na Watanzania wanaotusikiliza, ili mtambue mnakiandikia ama mnakifolo chama hiki kwa njia sahihi. Kuanzia 2016 katazo la mikutano na shughuli za kisiasa la vyama vya siasa likafanyika haram kabisa, kinyume cha katiba, kinyume cha kanuni. Kwa miaka 7 chama hiki na vyama vingine vya siasa vya upinzani na hata taasisi za kiraia zilifanyiwa katazo haramu la kufanya shughuli halali za kikatiba. Katazo hili haramu limeondolewa mwaka jana tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ndio Rais Samia alipotangaza kuondoa katazo haramu batili walilokuwa wamewekea chama hiki. Sasa ndugu wa Tanzania wenzangu, wakati katazo hili limenyanyuliwa, limeondolewa, chama chetu kilikuwa kimeathirika sehemu kubwa sana, Na nina hakika vyama vingine vingi vya upinzani navyo vimeathirika sana. Yawezekana, mimi sio msemaji wao, kuna baadhi ya vyama vilishindwa kabisa kujimudu. Kwa hiyo tumekwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu mwaka 2020, tumeingia mchezoni bila kufanya mazoezi. Haukufanyika uchaguzi, ulifanyika uchafuzi. Tukaanza tena mwaka 2021, 22, tumekuja kuanza shughuli rasmi za kisiasa baada ya hotuba ya Rais Ikulu na vyama vya siasa pamoja na wadau mbalimbali wa nchi tarehe 1, tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka jana. Sasa sisi kama viongozi tunakutana na changamoto kubwa. Chama kimeumizwa, wabunge wake wengine wamenyang'anywa, viongozi wake wengine wameuawa, wengine wako uhamishoni, watu wamechanganyikiwa, watu wameparagana. Tulianza kazi ya kukijenga upya chama hiki upya. Chadema ni chama makini ambacho hatukurupuki wala hatufukii ili mwanaharamu apite. Maana yake ni nini? Kama chama tulilazimika kuanza program za kukijenga chama kuanzia kwenye vitongoji. Kwa hiyo tangu vyama vimeruhusiwa kuanza kazi kwa muda wa miezi 22, wanawake na wanaume hawa, wapiganaji hawa na wengine wengi huko mikoani, wamepigana usiku na mchana kuirejesha heshima ya chama hiki. Na tulifanya yote haya tukijua mahali pa kwanza pa kuja kurejesha taifa kwenye tengamano ni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Leo nafarijika kama mwenyekiti, japo kwa maumivu makubwa sana, tumeweza kusajili wanachama chama hiki kidijitali nchi nzima. Kuna maeneo hatujafika, ndio hiyo huwezi kuyakosa. Tumeweza kuwapata viongozi wetu kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye makata, kwenye wilaya, kwenye mikoa, kwenye kanda, na hatimaye tutahitimisha taifa. Ukiuliza viongozi hawa wote wanajua hii michakato tuliyopitia yote ni kukiandaa na kukipanga chama kwa ajili ya kuja kushiriki chaguzi za kiserikali, hasa katika mitaa, vijiji, vitongoji na mwaka kesho kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais. Wajibu huu tunaofanya kama nilivyosema kwenye mazingira magumu sana, tukipitia changamoto nyingi sana. Lakini leo I can proudly say kama mwenyekiti, chama chetu kina viongozi katika mikoa yote ya Tanganyika ambao wamechaguliwa kupitia mikutano mikuu ya chama, sio kubambika. Kuna vyama vinasema vina viongozi wanachukua watu 10, 20 wanajikusanya, basi wewe mwenyekiti, wewe katibu. Sisi wamechaguliwa.
Sana baba, ongea, inauma baba, ongea baba, inauma, wanatuumiza.
Pole mama, pole pole. Sasa haya ndugu zangu waandishi wa habari, naeleza kwenye historical perspective ili mujue how painful this process is. Watu wasije kafikiri hili jambo ni jambo jepesi tu linazuka. Miezi 22 usiku na mchana, viongozi hawalali, wanachama hawalali, wanapigana kukipanga chama kuanzia vitongoji. Vyama vingine vyote sivizungumzii, vitazungumza wenyewe, nao wanajua uzito wa jambo hili. Kwa hiyo leo tunapozungumza chama kipo, ni kweli chama kimesukwa upya na tuna viongozi kuanzia mitaani, vitongojini. Tunafika kwenye uchaguzi. Ikulu ya kwanza ya wananchi ni serikali yake ya mtaa ama serikali yake ya kijiji.
Ndio mahali maisha yake yanakopangwa. Kwa watu ambao tunaamini katika demokrasi, ni haki ya msingi ya watu wanaohitaji kuipata katika maisha yao ya kila siku. Inawezekanaje viongozi wa chama kimoja na serikali yake wanapora haki za wale watu? Au na vitongoji, mmesikia hapa ndugu waandishi wa habari, viko vitongoji 63,886 nchi nzima, sio jambo dogo. Alafu nasikia anatoka kiongozi anasema wa CCM anajisifa, anasema hey, sisi wapinzani hawakuwa na wagombea, sisi tulikuwa tunawagombea wote nchi nzima. Wewe una serikali yote, umejibebesha kwa laana wabunge wote, madiwani wote, halmashauri zote, una vijiji vyote, una vitongoji, viongozi wa vitongoji wote, una mapolisi yote, serikali yote na mashirika ya umma. Unakuja kumfunga mwenzio kamba asiweze kupigana. Wewe una unfair advantage, alafu unajigamba badala ya kuona aibu. Yaani Chama cha Mapinduzi badala ya kuona aibu kupambana na vyama vya upinzani ambavyo havina fedha, havina vitendea kazi, havina magari, watu wanajitolea, wao wanalipwa kwa kodi zetu, bado wanaweza wakasimama eti wanajigamba wamepita kwa 100% wakati dunia nzima inawaona wakiengua watu wetu. Haya mambo yanauzi. Wanaolia ni wengi, na wengi wanalia wanasema, mwenyekiti, tujitoe kwenye uchaguzi huu. Tulia. Wengine wanalia wanasema hapana, tupambane mpaka damu ya mwisho. Sisi kamati kuu yetu tulikaa kikao cha kamati kuu mjini Mtwara tarehe 6 mwezi wa Machi mwaka 2024, na likatoka azimio la kamati kuu ambalo tulilicommunicate kwa umma kwamba tushiriki uchaguzi huu pamoja na mapungufu yote, kwa sababu tumekipeleka chama hiki kwa zaidi ya miaka 5, miaka 4, hakina mwenyekiti mmoja wa kitongoji, hakina mjumbe mmoja wa serikali, na chama cha siasa bila wawakilishi kwenye vyombo vya serikali kinakuwa irrelevant. Wananchi na matamanio yao. Ukienda Bunju kule Kawe, watu wanaokaa mtaa wa Bunju A sijui wanatamani wawe na mwenyekiti wao wa kusimamia maslahi yao na rasilimali zao katika eneo lao. Sasa sisi taifa tunaratibu tu jambo hili. Action ya jambo hili iko chini kwa wananchi wenyewe, kila mmoja kwa eneo lake mahalia. Tulijitahidi kwa kadiri tulivyoweza kuweka wagombea wengi maeneo yote. Hatukuweza kufika 100%. Lakini wastani kwa mitaa ya mjini kama jiji la Dar es Salaam tuliweza kusimamisha zaidi ya 94% ya mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam. Kuna baadhi ya majimbo ya Dar es Salaam tulisimamisha 100% kama Kibamba. Hawa wahuni hawa eti wanaweza kutuambia leo Chadema hawa viongozi wetu wa Kawe, si Kawe nyie, kwamba eti Kawe ni mitaa minne tu eti ndio ambao wameweza kupitisha wagombea wake. Wanaogopaje ushindani wa haki? Na wanaingua watu kihuni kabisa. Ukimsikia waziri wa TAMISEMI, kamsikiliza viongozi wa kina Makala, kina ukimsikiliza Nchimbi, mnaogopa ushindani na vyama ambavyo hata nyenzo havina, lakini vina nguvu ya Mungu. Bado tunasema tunataka watu wetu wote walioenguliwa warejeshwe kupigania.
Mwaka 2019 tulijitoa katika uchaguzi ule baada ya kwamba zaidi ya asilimia 90 ya wagombea wetu walikuwa wanaenguliwa. Tuka consult, tukaamua tujitoe. Safari hii hatujitoi. Tutakwenda nao kimlalo mlalo mpaka tufike safari yetu.